Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Ndugu zangu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu siku ya Jumamosi tarehe 13 mwezi wa 10 2018. Tutoe shukrani zetu kwa Mungu kwa ulinzi wake wiki hii nzima, na yale yote tuliyofanya tuyaweke kwake kabisa, mazuri. Pengine tuna mahali tulipata changamoto au shida, yote tumpe Mwenyezi Mungu na tuseme asante, na mapenzi yake yazidi kutimizwa katika maisha yetu. Kila Jumamosi tunaadhimisha misa zetu na sala zetu kwa heshima ya Mama Bikira Maria, na kwa namna ya pekee mwezi huu wa 10 tuendelee kusali rozari, tuendelee kutolea maombi yetu kwa Mwenyezi Mungu kupitia maombezi ya mama yetu, mama wa Mungu, mama yetu, mama wa Mkombozi. Masomo yetu, somo la kwanza kutoka katika barua ya Mtume Paulo kwa Galatia sura ya 3 mstari wa 22 mpaka 29, na Injili ni ya Luka sura ya 11 mstari wa 27 mpaka 28. Tusikilize neno la Injili. Ikawa Yesu alipokuwa akisema, mwanamke mmoja katika mkutano alipaza sauti yake akamwambia, heri tumbo lililokuzaa na matiti uliyonyonya. Lakini yeye alisema, afadhali heri walisikiao neno la Mungu na kulishika. Yale majadiliano Yesu kuwajibu wale wapinzani wake makutano juu ya kwamba anatoa pepo kwa nguvu ya Beelzebuli, Yesu anazidi kuwafundisha makutano, kuwaelewesha, kuwaonesha ukweli. Na tunaona katika makutano yale, mmoja wa mama anaguswa kuona maneno mazuri kutoka kwa Yesu. Ye mama huyu alikuwa ni tofauti na wapinzani wa Yesu. Anatoa maneno ya hekima kabisa. Anasema, heri tumbo lililokuzaa na matiti uliyonyonya. Maana yake anamsifia mama yake na Yesu ambaye ni Mama Bikira Maria. Lakini Yesu na yeye anamjibu vizuri tena. Anasema wale wanaolisikia neno la Mungu na kulishika, wao wana heri zaidi. Ni kweli tujiulize, neno la Mungu tunalishika kwa kiasi gani? Neno la Mungu tunalisikia, je, tunalifanyia kazi au inakuwa ni kama hadithi fulani au filamu fulani tumeona? Neno la Mungu, Injili tunayoisikia ituongoze katika maisha yetu, tubadili maisha yetu, na hapo tutakuwa na heri kama Bwana wetu Yesu Kristu alivyosema. Nikutakie wikendi njema. Mwenyezi Mungu akubariki katika yale yote unayoyatenda. Na kama hujasubscribe, kumbuka kusubscribe pale kwenye simu yako au chombo unachokitumia kuangalia neno la Mungu hili, ili tunaporusha ujumbe huu upate moja kwa moja. Na kumbuka vile vile kushare, kuwatumia neno la Mungu watu wengine. Akubariki Mungu Mwenyezi, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.